Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naendelea na Surat Al - Jinn, na jana tulisimama katika aya ya 10. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Wa anna, na kwamba sisi, la nadri, hatujui, je, hal asharrun urida biman fil ard, ni shari wanatakiwa wale wanaokaa katika ardhi, am arada bihim rabbuhum rashada, au Mola wao subhanahu wa ta'ala, Mola wao mlezi anawatakia rushd, uongofu. Na tulielezea jana aya hii vizuri kwamba mwanzo imetumia mfumo wa mabniyu lilmajhul urida biman, bimaana kwamba passive voice hii iliyotumika hapo, ile fardh, jambo lolote ambalo linakuwa ni negative, kwa maana kwamba mna shari ndani yake, mna adhabu, mna nini. Mwenyezi Mungu ana haki ya kufanya anavyotaka, lakini si heshima. Mwenyezi Mungu atufundisha kumweleza Mwenyezi Mungu katika jambo ambalo adhabu na kosa walilofanya wenyewe waja ikawa, alafu sema arada Allahu, la, Mwenyezi Mungu anatakia adhabu, hawataki, wametakia wenyewe, wamejitakia wenyewe na wakafanya waliofanya, wakastahili kupata hivyo. Kwa hivyo unakuwa ablagh, unaleta maana zaidi unapotumia kwa mfumo huu kwamba mabniyun lilmajhul urida bima fil ardh. Na ilipokuwa jambo la kheri, jambo la rehma, jambo la neema, am arada bihim rabbuhum, au Mwenyezi Mungu Mola wao mlezi, hajasema arada Allah, am arada rabbuhum, Mola wao rashada, ametakia uongofu. Tusimama hapa na aya 11 inasema wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik kunna taraiqa qidada. Wa anna, ya kwamba sisi, na hii tumesema kwamba kauli ya anna na ina wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika, ya kwamba miongoni mwetu sisi, miongoni mwetu as-salihun, kati yetu sisi wamo waliowema, ahlu salah, wa minna, na miongoni mwetu duna dhalika, kinyume na hivyo, as-salihuna wa duna dhalika. Hajasema as-salihuna wal-kafiruna wal-mushrikuna, hajasema wa inna nahnu as-salihuna, tujisifu kwamba sisi wa ahlu salah, watu wa kufanya mema. La, abadan, mimi miongoni mwetu. Usimtaje mtu akajisifu mwenyewe. Hivi ndivyo majini katika njia ya dawa wametushinda sisi binadamu. Miongoni mwetu sisi as-salihun, na miongoni mwetu duna dhalika. Na duna dhalika ina maana zaidi ya moja. Ukisema duna dhalika, ghairi ya hivyo, kwamba hawajawa ahlu salah, walikuwa washirikina, walikuwa makafiri, walikuwa waovu, walikuwa wapindukia mipaka, walikuwa sivyo. Inaleta maana hiyo. Na duna dhalika pia inaleta nini? Aqali ya hivyo, aqali min as-salah. Walikuwa waumini lakini hawajawa ahli salah wa kutengeneza na kufanya mema. Hivi ndivyo walivyosema kwamba nini, as-salihuna minna, as-salihuna mawsufuna bis-salah, wanakuwa na wasfa nini? Kwamba watu kutengeneza tu wao, kufanya wema tu, hakuna kuharibu na kufanya uovu. As-salihuna. Kwa hivyo as-salah wa taqwa yanakwenda sambamba, hawa minna, miongoni mwetu. Taib, ikiwa ni hivyo, kwa sababu aya inayofuatia baadaye Akasema nini chini hapa? Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Aya mbili tatu baadaye inafuatia nini? Aya 14, wa anna, ya kwamba minna, miongoni mwetu, muslimuna, Waislamu, wa minna, na miongoni mwetu, alqasitun, wanaiacha haki. Tizame hii, hawa wenyewe mwanzo tu nasamina Qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bih, wameingia katika stage ya imani wala hajaingia, wameingia fa amanna bih. Lakini kwamba kujisifu kwamba sisi nahnu salihuna kidogo ileta amana kibri. Kwa hivyo miongoni mwetu tuko hivi na miongoni tuko hivi, na Mwenyezi Mungu mwenye kujua zaidi. Wa anna, tumesema anna au inna, qiraa mbili, lakini ikiwa wanasema wao wa inna kwa qiraa ya Warsh, ama qiraa ya Hafs wa anna, ya kwamba Mwenyezi Mungu anatunukulia maneno haya kwamba majini walisema sha'nu jin kwamba ni hivi, kwamba sisi tunavyojijua kwamba minna salihuna, miongoni mwetu wako wema, bisalah wattaqwa wa iman alhaq, ya haki hasa. Wa minna duna dhalika, inaweza kuleta maana kwamba duna dhalika fi salah wattaqwa, chini ya hapo katika salah na chini ya hapo katika uchamungu, bali wanafanya shari, wanafanya nini, wanaamini na wanatekeleza maamrisho waliopewa, lakini pia kwa upande mwingine hajatimia ile salah ya ukamili na taqwa. Duna dhalika fi salah wa duna dhalika fi taqwa wa duna dhalika fi ibada, Na au inaweza kwa duna dhalika maana kwamba ghairi yetu sisi, kwamba hawajawa ahli salah kabisa, watu wanastahiki moto, akina Iblisi na kina shetani hao waliopinga wakatakabbar, aba wastakbar. Na ilipokuja aya kama hii, wa minna duna dhalika, akamalizia kunna taraiqa qidada, tulikuwa taraiqa qidada. Maana nini taraiqa? Turuq au taraiqa jamu ya tariqa, njia, madhhabu ya kufata. Taraiq jamu ya tariqa wa hiya alhala walmadhhab. Na qidada jamu ya qidda, na qidda bimaana alfirqa waljamaa, makundi makundi. Kunna taraiqa qidada. Na tumesema katika msamiati wa majini kutumia hili neno taraiqa, kwa sababu nini? Wao walikuwa wanatumia sana neno hili katika kupaa kwao na kupita njia za kwenda juu katika anga, katika mbingu. Kwa hivyo neno hili ni common kwa wao. Allah subhanahu wa ta'ala alipotumia neno tarai katika Qur'ani, katika aya walaqad khalaqna fawqakum sab'a taraiq, njia hizo taraiq almalaika wal jinn katika mbingu. Walaqad khalaqna fawqakum sab'a taraiqa wama kunna anil khalqi ghafilin, katika kuumba tumetengeneza kila kitu kwa mpangilio, hatujaghafilika na jambo lolote, tukawacha tukapuuza tukafanya ovyo, la abadan. Subhanallah. Kwa hivyo taraiq ni katika msamiati, mustalah inayotumika na majini na malaika pia. Kwa hivyo hata katika sura al-Jinn nayo imetumika baada ya kusema turuq wa milal wa adyan wa madhahib, wamesema nini? Kunna taraiqa qidada. Kwa hivyo hapa tunaipata maana kwamba nini, tulikuwa katika njia mbalimbali. Wakasema taraiq ikiwa tabiri yake wa minna duna dhalika inaingia maana man hum duna alkamal, Wasiokamilika katika salah, katika kuwa mina salihina, katika salah, bali inaweza kuwa wamepindukia mpaka wakawa katika hali ya shari nas, shari ya viumbe, min al-ashrar, wenye kufanya atham, madhambi chungu zima. Kwa hivyo duna dhalika, na akaichambua zaidi kusema kunna taraika qidada, aina mbalimbali, tulikuwa aina mbalimbali. Kwa hivyo alqidda, qidada tumesema nini? Ni firaq, jamaat mutafarriqin, taraiq qidada, asnafan mukhtalifa, nau mbalimbali. Tulikuwa qit'atu min shay, kipande chochote kile ni qidda, na jamu yake qidad. Al-Hasan Basri Wasudi katika tafsiri amesema nini? Amesema aljin amthalukum, jini mfano wenu nyinyi binadamu. Faminhum wako katika tarika mbalimbali, faminhum qadariya wa marjana wa rafidha wa nani wa nani wa nani mbalimbali, wao faraka. Hasan Basri amesema hivyo na Sudi katika tafsiri yao, na Mujahid amesema kuna taraka qidada muslimina wa kafirin, kwa ufupi tu hii kwa miji maelezo nini? Qala Mujahid muslimina wa kafirin, kuna taraika qidada. Tayib, tunaendelea aya 10 wa anna dhananna, aya 12, wa anna dhananna an lan nu'jiza Allaha fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Wa anna dhananna, anasema wa anna, ya kwamba sisi dhananna, adhann bimaana tulidhani, shak wa raib, shaka, wa dhann bimaana nyingine alyaqin, kama tulivyoeleza tofauti kwamba iko dhanna, inni dhanantu anni mulaqin hisabia fahuwa fi ishatin radhiya. Na dhanna pia unakuta alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wakanu ala yaqin kwamba watakumbana na Mola wao, wataulizwa maswali. Kwa hivyo tunajizatiti na kujirakibisha na kukaa sawa kwa ajili ya maswala tuweze kujibu sawa. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan basi biidhnillah. Kwa hivyo hapa yadhunnuna bimaana ala yaqinin mutayaqinuna, hum mutayaqinuna. Kwa hivyo anna dhananna, masala imeingia ya aqida hapa. Mwanzo dhanana tulifikiri dhana mbili za juu zinatumika, lakini dhana hii wa anna, hakika sisi dhananna, tulijua vizuri dhana ya yaqini, sio dhana nini. Wakasema wenye kuchunguza hizi dhana katika Qurani, wakasema kullu dhanna jaa fi lisani mu'min au fi lisani mu'minin, dhanna yote iliyotajwa aliyotamka mu'min yoyote, fahuwa yaqin. Kullu dhann, kila dhanna iliyotajwa jaa ala lisani mu'min, kwa ulimi wa mu'min akasema dhanna, basi huwa ala yaqin, ni bimaana alyaqin. Wa kullu dhann jaa ala lisani kafir, na dhanna yote iliyotajwa na aliyekuwa kafiri kwa ulimi wa kafiri, fahuwa shak fi alqurani kullu, katika Qurani yote fahuwa shak. Na hii istintaji kubwa sana kwa waliochunguza wakasema maneno haya. Dhanna hii kasema nani? Kasema mu'min, basi huwa na yaqini. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, mfano wake inni dhanantu anni mulaqin hisabia, bimaana yaqin. Kwa hivyo nikajitayarisha kwa kila jema kwa ajili ya kupata pepo. Kwa hivyo wa anna dhananna, na ikiwa wao wameamini, amanna yahdi ila rushdi fa amanna bihi, tukaamini hapo hapo, amanna billah wa amanna bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa amanna bil Quran. Kwa hivyo hapa wasema wa anna dhananna, Wa anna kunna, ya kwamba sisi hakika tulikuwa tunayaqini anna lan, ikija anna na lan pamoja basi inachanganywa nuni inaitwa sakina allan, ha? Anna lan dhananna allan ni nu'jiza Allah, tukenda juu tukenda huku tukijificha, lan nu'jiza, hatuwezi kumshinda. Hapa tuone, hapa fanya anavyotaka Mwenyezi Mungu atupate hapa. Astaghfirullah, umshaharibu maana subhanallah, na imani yako ushaingia doa. Allah lan nu'jizahu, wanasema bimaana kwamba anachotaka kufanya Mwenyezi Mungu anafanya. Miili yetu, miili yake aliyotuumba, kila chote kifanya katika uwezo wake na katika nini kudra yake kufanya anavyotaka. Kwa hivyo aina almafar, tutakimbilia wapi? Hatuwezi kwenda popote, hatuwezi. Walan nu'jizahu haraba, wala hatuwezi kumponyoka na kumkimbia. Haraban, nahrub, tukakimbia akitaka kutukamata. Haraban, wakati anapotaka kutukamata, kututia katika pingu na kutukamata, yani kutaka kutuondoa duniani, basi anafanya anavyotaka mwenyewe Mola. Na lan nu'jizahu haraba bimaana idha talabna, akitutaka hatuwezi kimbia. Sasa anakwenda ya ma'shar jini wal ins, ya jini wal ins istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu, si mnaweza kupenya taraika chungu zima ziko za kupita, penyani, la tanfudhuna, hamwezi kwenda ila bisultan, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ila kwa nini? Kwa pawa kubwa, ila kwa hoja ambayo inaweza kupeleka. Kwa hivyo hapa wakasema nini? Wanadhana alla nu'jiza Allah, hatuwezi kumshinda Allah. Yani tuko katika iradatillah, tuko katika pawa yake, katika uwezo wake, katika tasarufu, katika kutasarrufu mwenyewe anatufanyia anavyotaka. Walan nu'jiza haraba, hakuna pa kukimbilia ila kwake. Hakuna pa kukimbilia, la maljaa min Allahi illa ilayhi, hakuna pahala pa lujuu, to seek asylum popote pale kwenda ukajificha ukajikinga, hakuna ila kwa Allah tu. Naam. Kwa hivyo hapa tunaipata lan nu'jiza haraba. Aya 13, wa anna, ya kwamba sisi lamma sami'na alhuda amanna bih, wa anna lamma sami'na alhuda amanna bih faman yu'min birabbih fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Na rahaqa inaripiti tena hapa. Anasema kwa maana ufupi tu wa tafsiri wa kwamba sisi wa inna au wa anna, ikiwa maneno yananukuliwa na Allah, wa anna ya kwamba tokea mwanzo, qul uhiya ilayya anna, kwamba nimeshushiwa wahi ya kwamba majini lamma sami'na, wamesema lamma sami'na alhuda, tuliposikia uongofu na hidaya, bimaana tuliposikia Qur'ani na maelekezo yake ya kutuongoa. Lamma sami'na alhuda, hapa imeitwa alhuda, amanna bih. Na kule katika sura Ahqaf imeitwa alhaq, kwa sababu zimejaa haki katika sura Ahqaf, na hapa iko huda yahdi ila rushd. Kwa hivyo ukitazama lamma sami'na alhuda amanna bihi, na hapa dalili ya kuonesha hapo hapo tumesikia tumeamini. Amanna bihi wa billahi wa bilqurani wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakaitia dhamiri ya hii dhamiri ya lithalatha, ikiwa Allah amanna billah, ikiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amanna bihi, kwamba yeye ni mtume aliyetumwa. Wale mwanzo tulikuwa nini? La yab'ath Allahu ahada, haleti mtu, lakini kumbe kaleta mjumbe. Na amanna bilquran, Qur'ana inna sami'na qur'ana ajaban yahdi ila rushd.
Tumesikia Qurani ya ajabu yenye kuongoza katika nini? Katika rushd na uongofu na hidayah. Wa anna dhananna an lan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba, ikafuatia wa anna lamma sami'na alhuda amanna bihi. Na katika jumla ya huda kwamba ni uongofu Mwenyezi Mungu aliotutakia sisi viumbe vyake, na lazima ili atekeleze rehema zake na neema zake juu ya binadamu, kaahidi mwenyewe nafsi yake kwamba nitakupeni hidayah, na akashusha hidayah. Kwa hivyo tuliposikia tu tumeamini kwamba yeye anatoka kwake, tumeamini kwamba ametoka kwake, na kwamba sisi si chochote si lolote ila kwa apendavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumeamini, faman yu'min bi rabbihi, kwa sababu wamejua, na iko maneno haya anasema wajini kwamba faman yu'min, basi yule ambaye anamwamini Mola wake mlezi, faman yu'min bi rabbihi, anaogopa nini? Akimwamini Mwenyezi Mungu ndio mweza kila jambo, wala nu'jizahu haraba, hatuwezi kukimbia. Kwa hivyo hatuwezi kukimbia, tumwasi, ndio tumtii tu, tupate radhi zake, tupate kuokoka, au sio? Tusiogope, madha tumemwamini Mwenyezi Mungu akasema ukiniamini mimi usiogope, kutoka katika waja wangu ninawapenda ibadi. Subhanallah, dukhuli fi qawlika ibadi, neema kubwa kuingia kwangu mimi katika kauli yako Mola ukasema ibadi wa ibadu rahman, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kwa hivyo hakuna kukimbia, hakuna pakwenda kutaka nusra na kukingwa, hakuna la maljaa wala manja ila min Allah, lazima urudi kwake. Kwa hivyo hakuna ila njia moja tu ya kupita, wa huwa alhidayah, na huwa nini? Ataa lillah wassalah waliman. Na kwa hivyo kama utaamini, khairi yote imo ndani yake, na ukienda ukapinga, shari yote inafuatia. Ndio kwa maana akasema faman yu'minu birabbihi, basi yule anayemwamini Mola wake mlezi, rububia, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa Rabb, ametuumba na ametuhakikishia kila mahitaji yetu tunataka kutupatia. Rabb, Mola mlezi. Faman yu'min bi rabbihi fa, basi hapo hapo anaita, ukishaamini tu fala yakhaf, haogopi mtu. Amwamini Mwenyezi Mungu ataogopa nini? La yakhafu bakhsan wala rahaqa. Albakhs, Shuaib alikuwa akiambia watu wake, kaumu yake, msiwapunje watu katika mizani, wala tabkhasu nasa ashiyaahum. Albakhs maana kupunja, kupunguza, kudhulumu. Fa mtu yote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, fala yakhafu, haogopi bakhsan wala raha, haogopi kupunjika kabisa. Anajua kwa Mwenyezi Mungu atapata. Mwenyezi Mungu anatekeleza amri yake. Waman awfa bi ahadi min Allah, nani aweza kutekeleza waadi wake kuliko Allah? Hakuna. Kwa hivyo usiogope kupunjika. Wala raha, anasema katika tafsiri, wala usiogope kwamba dhambi za watu pengine zimekosea njia zikaja ukatupiwa wewe ukapelekwa motoni. Rahaqa, hupati irhaq. Kwa hivyo hapa bimaana kwamba nini? Animwamini Mwenyezi Mungu yuko katika salama, katika amani. La yakhafu, haogopi bakhsan wala rahaqa, bimaana kwamba haogopi chochote. Kwa ufupi, bakhsan wala rahaqa ukichukua bimaana nini? Haogopi jambo lolote alitomfika ila lile anompendelea Mwenyezi Mungu. Likikufika baya kwa ajili yako, ajibu amru mu'min. Kwa hivyo kila jambo lake ni kheri. Ikimfikia jambo furahi, anashukuru, fakana khairan lah. Likimfikia jambo la madhara, anastahimili, fakana khairan lah. Na hii si kwa yote ila kwa mu'min tu, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, fala yakhafu mtu, amini bas khalas, amini Mungu tu utaokoka, au sio? Fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Hivyo ndivyo maana ilivyotupa aya, wallahu a'lam.
Wa anna minna almuslimuna wa minna duna dhalik, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Kule kasema duna dhalika, sio? Hapa kasema nini? Alqasitun. Sawa eh? Kule kasema na minna salihuna wa minna duna dhalika. Sasa hivi kabadilisha kasema salihun wa duna dhalika. Hamna duna dhalika hapa. Duna dhalika kuja alqasitun. Neno kwa neno, neno na opposite yake, au sio? Kinyume chake. Wa annana, kwamba sisi minna almuslimuna min alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Kwa hivyo kundi aina mbili hapa akasema fa inna wa annana, ya kwamba Allah anasema minna, miongoni mwetu sisi almuslimuna, wa minna, na miongoni mwetu alqasituna. Alqasituna wale wanaoiacha haki, kwa sababu neno qasata na aqsata, qasitun qist, qasata bimaana kwamba nini? Kapita, kafanya jeuri zake, kadhulumu, kapindukia mipaka. Hiyo maana nini? Maana qasata. Na qasata jar wa aqsata ukitia alifu hapa aqsata. Hebu tusome kule aya sura Hujurat, anasema nini? Wa in taifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, makundi mawili ya waumini wakigombana suluhisha baina yao. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Moja akitaka kubaghi kufanya madhulma na kupindukia mipaka katika dhulma, ihdahuma, moja katika makundi mawili, faqatilu allati tabghi, mpigeni vita yule anayefanya dhulma, hatta tafia ila amri llah, mpaka arudi katika amri ya Mwenyezi Mungu. Fa infa'at, ikisharudi katika amri ya Mwenyezi Mungu wakatubu, faaslihu bainahuma bil adl, usuluhisheni baina yao kwa nini? Uadilifu. Wa aqsitu, aqsitu, hamza tunaizungumza sasa hivi, inna Allah yuhibbu almuqsitin, inna Allah yuhibbu almuqsitin, Mwenyezi Mungu anapenda wale uadili, wenye kufanya uadilifu. Almuqsitin, kuna qasituna wenye kufanya uovu, muqsituna wenye kufanya mema au wenye kubadilisha uovu bimaana wakafanya uadilifu. Kwa hivyo qasata bimaana jar ya jur, yafanya jeuri yani qasata. Na wazagha zaigh wamala, amepindukia mipaka, ametoka katika uadilifu kabisa. Na ukisema aqsata, hamza hii inaitwa hamza izala, hamza ya kuondosha. Kuna hamza izala na kuna hamza ya taadia, kupindukia mipaka. Kama mfano karuma rajul, amemkirimu mtu, wa akrama ghairahu, akamkirimu zaidi. Hamza nini ya kupindukia mipaka ya ukarimu wa mwanzo. Karuma rajul wa akrama ghairahu, kama sio huyo tu amepindukia zaidi katika ukarimu wake. Kwa hivyo hapa inakuja nini ya kupindukia mipaka. Na nyingine qadhata, amefanya nini? Dhulma na jeuri, jaur, lakini aqsata izala, imeondoa ile jeuri, yani amerudi kwenye kuondoa jeuri aqsata. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba alqasituna ni watu waovu, minna almuslimuna wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, na miongoni mwetu alqasituna, watu waliotoka katika haki, hawataki uadilifu. Faman aslama faulaika taharrau rashada, basi waliosilimu hao ndio taharrau, wanahangaika kutafuta arrushd. Taharrau rashada, wanatafuta kutafuta, wanahangaika kutafuta ule uongofu ili wafate. Hao ndio nani hao? Muqsitun. Ndio kwa maana akasema faman aslama aslama al-amru lillah. Taelezea inshallah kesho ikiwa aslama kwa jambo gani. Kwa nini nimetaja aslama jaja fan amana, na mwanzo ushasema amana nabii.
Samina alhuda faamanna bihi, ajaban yahdi lirrushdi faamanna bihi. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.